Naitwa Bwana Marekani Mwahalemba. Nimetokea Inyala, nilikuwa nimepanda majaji, nimeshukia hapo hapa shuleni hapo. Kushuka tu, yule majaji anataka kuingia barabarani, kwa sababu usiingie, kuna hatari baba inakuja. Baada ya kusema kwamba kuna hatari inakuja, ile gari ndio ikawa imeshapitiliza. Kupitiliza, nikafukuza vijana fulani ambao walikuwa wanafanya kazi barabarani hapo. Tokeni barabarani jamani. Wakawa vijana wakawa wamekimbia. Kuangalia mbele nikakuta kuna gari zimepangana hapa nyingi hapa. Sasa Super Roger alikuwa amesimama hapo. Ile gari imegongwa, imepaa juu. Imeenda upande huu na nyingine imekwenda upande huu. Tunakimbia sasa, tunakuja kuangalia hapa, tunakuta watu wamelala wengi sana hapo. Yaani pale kwa hesabu ya haraka haraka zaidi ya 60 hivi. Zaidi ya 60.
Mwengo chini kidogo ya eneo la kituo cha mafuta cha Inyala hapo juu, majira ya asubuhi saa 3 imetokea ajali mbaya hapa. Ajali iliyotokea ni kwamba gari namba T 387 DFJ, hii ni gari ya kampuni ya Everest Fletch Limited, box 77490 Dar es Salaam. Lori ambayo unaliona liko kwa mbele hapa, likiwa linatoka huko juu limebeba container, ndani yake kuna mchanga. Ule mchanga ni madini wanadai wanapeleka bandarini. Lilifeli brake. Baada ya kufeli brake likawa linashuka kwenye hii down. Kuteremka kwenye hii down kwa linagonga magari anayokutana naye. Kwa hiyo amegonga hiyo basi Super Rogers iliyokuwa inatoka Mbeya kwenda Njombe, ambayo unaiona ameitoa nje ya barabara. Kwa sababu ya nini? Bonde lililoko hapa imetoka nje ya barabara. Imesababisha vifo na majeruhi ambao wamepelekwa hospitali. Lakini sambamba na hilo amegonga gari namba T 342 CHG. Hii ndio hiyo Mercedes Benz iliyoko kule. Yule driver nimemuona hapa mimi mwenyewe anasikia maumivu, ameniaga na kwenda hospitali. Yeye ametoka yuko salama. Lakini sambamba na hilo, chanzo kikubwa ni failure ya hii lori kubwa hii T 387 DFJ. Hii lori ambayo ni failure brake ikaanza kugonga wenzake ikasababisha hayo. Lakini tunajaribu kiangalia tu kwenye slope na down inavyoshuka hapa juu, kuna mlolongo mrefu wa slope. Magari haya yanakwenda. Barabara yetu kama unavyoiona ina barabara moja ya kupanda, moja ya kushuka. Kwa hiyo inapotokea failure, hakuna ile climbing lane ambayo ingeweza ikasaidia huyu aliyepata nani akaa pembeni. Kwa hiyo ameshindwa, matokeo yake ni kwamba kila anayemkuta anamgonga. Na matokeo yake amegonga hata huo mlori hapo. Na huo mlori ndio umetusaidia wakati unapanda. Baada ya kuigonga ikakosa uelekeo ikaenda kule. Vinginevyo ingeendelea mbele, kila gari nayo ikuta inaitandika mpaka iende ikasimame. Lakini kwa kuwa amekutana na hiyo, ndio maana muona ameingia porini akaenda akaanguka. Pungui wanane kwa macho nilivyoona. Hawapungui wanane. Watu zaidi ya nane wanaweza kuwa wamepoteza maisha. Na hawa wengi ni watu walikuwa kwenye ile gari ya Super Rogers. Hawapungui wanane. Sasa kingine, kwa sababu mimi ni polisi tu siwezi kujua mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa, mtu anayetuambia sana ni daktari. Kwa hiyo daktari ndio atafanya postmortem, atatuambia huyu kafa, huyu ana tatizo labda la bleeding, whatever whatever whatever. Kwa hiyo hiyo sasa tutaipata kwa daktari, tutai air out.
Kwa hiyo sana majeruhi pamoja na wale wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine na tukio hili. Sisi kama serikali tunaendelea kuangalia kwanza afya za watu ambao wamepata madhara katika hospitali zetu tatu. Kuna ambao wamepelekwa hospitali ya rufaa, kuna ambao wamepelekwa Gawilo na kuna ambao wamepelekwa hapa Inyala. Kwa hiyo tukitoka hapa tutakwenda kwenye hayo maeneo kuona hali zao na hili pia kuspeed up matibabu yaende kwa haraka ili wale ambao wanaweza kupata nafuu kwa haraka wapate nafuu waendelee na majukumu yao. Kitu kikubwa kama alivyoongea RPC, ni muhimu kuchukua tahadhari kwa sababu tuseme ajali hii haikusababishwa na alama za barabarani, imesababishwa na gari kufeli breki. Kwa namna moja inawezekana ni miongoni mwa changamoto za usafiri, lakini bado madereva wanatakiwa pamoja na watu wamiliki wa magari kuendelea kuchukua tahadhari kama ambavyo RPC amesema, kama kuna eneo hapo juu linaandaliwa kwa ajili ya kwanza magari kabla hajashuka yaangaliwe, yachekiwe, hasa ya maroli, maana maroli ndio yanasababisha sana ajali za mara kwa mara.
Michael Nyagawa ni mdau wa usafirishaji na watu ambao tunatumia hii barabara. Wakati mapema nimetoka majira ya saa 2 kama na nusu nilikuwa nimetoka Uyole kuja huku, tulipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea. Bahati nzuri tukawa watu ambao ni first observer, tulifika mapema na tukaona changamoto kubwa ya ajali iliyotokea. Baada ya hapo mashuhuda pia waliokuwepo ambao walishuhudia kwa macho na tukapashana habari kwamba tatizo lilikuwa ni lori kufeli breki, baada kama alivyoeleza hapa kamanda wa polisi wa mkoa na mkuu wa wilaya, kufeli kwa breki. Kwa hiyo dereva huyo wa hilo gari alijaribu kujitetea kulingana na changamoto hiyo, kwa mbele kulikuwa kuna gari jingine lori kama mnavyoliona hapo na ile gari ndogo. Kwa hiyo juhudi za dereva zilishindikana mpaka ajali hiyo kutokea kama mnavyoona.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.